Pia mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Singida mjini, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa UWT wilaya, waheshimiwa kamati ya siasa wote mliopo, lakini natambua uwepo wa kamati ya utekelezaji ya UWT wilaya hii. Nitaka kumsahau dada yangu Dasi hapo, natambua uwepo wako dada yangu. Waheshimiwa madiwani wanawake, wawezeshaji wetu wa leo wote, mada zote, wakina mama wote kata 18, CCM oye! Hapo vipi? Mkuu wa mkoa tunaye hatuna? Tamko limetoka lijatoka? Nashukuru sana jamani. Mimi awali nilisimama kusema lengo la mimi kuja siku ya leo katika wilaya yangu pendwa nayoishi nayotoka, ambayo mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, bosi wangu yule pale mama yangu, lakini pia ni mjumbe baraza mwenzenu wa baraza la UWT wilaya. Kwa hiyo niliona leo ni siku ya mwanamke, wiki hii ni siku ya wanawake, wiki yote tunasherehekea. Na leo kwa bahati nzuri Singida mjini ndio ilikuwa zamu yetu. Kabla hatujapisha uwanja wa mkoa kuanzia kesho tarehe 5 mpaka 7 chini ya dada yetu Halima. Kwa hiyo niliona siku yetu ya mjini isipite hivi hivi jamani, mjini kwa wajanja oye. Nikasema kina mama, najua ni mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, lakini si mbaya tukapata chakula pamoja cha baraka, lakini si mbaya tukapata mada mbili tatu ambazo tumewezeshwa leo, lakini si mbaya tukaonana tusalimiane. Hapo vipi? Kwanza nishukuru wawezeshaji wetu. Mada ya kwanza, ndugu zetu wa NMB Bank wametuwasilishia mada vizuri, wametukaribisha benki na wametuambia kuna mkopo wa 7%, lakini wana huduma mbalimbali walizotuelezea. Niwashukuru sana NMB, nifikishieni salamu kwa meneja wa branch ambaye kwa kweli ni leo tu nimemwambia, hata sijamwandaa, nilienda tu benki nikamwambia twende ukatoe mada kwa kina mama, akasema nina vijana wako tayari watakuja. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana, mfikishe salamu zangu, lakini nishukuru sana manispaa, nishukuru sana wote mliowezesha kwenye swala la afya. Aliyesema kuhusu bima ya afya ameongelea CHF, lakini tuna bima afya hata ile kubwa, lakini nishukuru naye ameeleza na amewakaribisha. Na mimi nimwambie tu kwamba usijali, mimi nitawahudumia, nitawapa za kuanzia na watapata wote, ili waanze kuwa na motisha wa kuendelea. Kwa hiyo nitafanya zoezi hilo, utachukua namba zao wateja watakaopatikana, mimi nitawalipia zote. CCM oye! Lakini nishukuru sana dada yangu wa afya aliyotoa mada ya saratani ambayo inatusumbua sisi wanawake ya shingo ya uzazi, na mara nyingi watu tunaamini tumerogwa, lakini kumbe tunakuwa na jambo ambalo tunalo siku zote. Kwa hiyo nishukuru leo tumepata uelewa wa dalili, vyanzo vyake, lakini hata na matibabu yake. Ni muhimu sana kwa sababu hichi kitu huwa hakionekanaji, kinaonekanaga kikishafikia mwisho. Lakini hata kaka zetu waliopo leo, najua sio wateja au wadau, ila mna wake zenu, mna watoto wenu wa kike, mna ndugu zenu ambao mnaweza kuwaambia swala zima la ugonjwa huu. Kwa hiyo nishukuru sana mada hizo zote zilizotolewa. Niwashukuru sana kina mama mlokuja wote, bila kusahau mamangu Chilolo, mbunge mstaafu. Chilolo oye! Nikushukuru sana mamangu umekuja. Tunajifunza siasa kutoka kwake wengine, lakini nishukuru sana viongozi wa dini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulianza na viongozi wetu wa dini wa mama shupavu, mmoja wa dini yetu ya Kiislamu, mmoja wa dini yetu ya Kikristo, wametufanyia sala nzuri. Niwashukuru sana wote. Mimi ya kwangu kwa sababu sio mengi ya leo, na niliposema nilichokuja kufanya nimesema, ila kubwa niliwaamisi nikataka tukae